Baadhi ya wakazi wa mji wa Mpanda mkoani Katavi pamoja na wafanya biashara wa soko la matunda Kawajense wameiomba mamlaka ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda kuanza kushughulikia mpango wa usafi wa mji huo kutokana na kuibuka kwa kipindupindu, hofu ya kuibuka kwa ugonjwa wa kipindupindu katika maeneo mengi kufuatia maeneo hayo kuwa machafu. Wakazi hao wameiambia TBC kuwa licha ya kutoa ushuru hasa katika masoko hayo, bado tatizo la vyoo kukosa maji na huduma muhimu limekuwa ni kero kwa wakazi na wafanyabiashara wa mji huo. Mwandishi wetu Adolf Mbata anatuarifu zaidi.
Hili ni moja kati ya eneo ambalo taka zote za manispaa ya Mpanda zimekuwa zikitupwa hapa, lakini ni taka ndogo tu ambazo zimekuwa zinatupwa eneo hili, ambapo taka takribani tani 40 zimekuwa zikizalishwa kila siku ambazo hatuoni mahali kwingine zinakotupwa. Hii inapelekea kwamba kuwepo kwa wasiwasi wa kipindupindu kuibuka katika manispaa hii ya Mpanda.
Lakini tofauti na hapo tunaweza kuwa mazingira hatarishi kama unavyoyaona jinsi yalivyo, kwamba kipindupindu inaweza kikatokea muda wowote, kwa sababu usafi kiujumla haupo. Lakini ushuru kila siku halmashauri inakuja inachukua na tunalipa. Aisee, hali ya vyoo ni si nzuri, kifupi si nzuri, kwa sababu hakuna maji, watu wanajisaidia ovyo. Kwa kweli sio nzuri, haipendezi wala hairidhishi hata kidogo.
Lakini kero yetu sisi kwa ujumla, usafi. Saizi kuna kipindupindu sehemu nyingi watu wanakufa, lakini sisi dampo hili liko hapa, watu watashusha ndizi, uchafu unabaki hapa, lakini usafi hamna. Mtu wa ushuru atakuja, ndizi moja shilingi 500. Chooni ukienda kwa kweli hali sio nzuri, chooni hakuna usafi, vinyesi viko vimetapakaa, na hapa tunauza matunda. Kwa kweli serikali tuangalie inatusaidiaje huku kwa kweli kwa swala zima la usafi.
Pamoja na vibanda kuwa vichache tayari hata uchafu tayari watu wameanza kuhifadhi uchafu kwenye baadhi ya vibanda.
Ukiangalia katika ndani ya choo hakuna maji, alafu ni kuchafu. Ndio kero ambayo inayoweza kutulenga hapa kwenye soko letu la matunda. Uchafu ni mwingi sana, alafu unakuta watu tunatoa ushuru lakini hatupati huduma yoyote ya maji. Ni kwa nini?
Kama mamlaka hazitachukua hatua katika kukabiliana na swala hili, hatimaye kipindupindu kitabisha hodi katika manispaa hii na mkoa wa Katavi.
Yetu kubwa, kwanza usalama wa soko utakuwa haupo. Ukizingatia swala pili, hata mazingira ya kiafya haya, hili ni soko la matunda. Kama soko la matunda kiafya kweli inafaa?
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda Vincent Kayombo anafafanua juu ya swala la usafi.
Vibarua wetu pamoja na magari yetu ya manispaa yanaendelea kuzoa taka na tumepanga ratiba. Kila soko litakuwa na siku mbili kuzoa taka kutoka kwenye collection point kwenda kwenye dampo ambalo lipo eneo la Misukumilo. Tunataka kuhakikishia wananchi kwamba ikiwa watatuunga mkono, wataweka uchafu kwenye maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya kuhifadhi uchafu kwa muda mfupi ili yazolewe, naamini mji wetu utakuwa msafi. Lakini pia kuzuia watu kutupa taka ovyo. Tunaomba wananchi na wakazi wetu watupe taka maeneo yale ambayo tumeyaweka kwa ajili ya kukusanyia uchafu ili tuweze kuchukua na kutupa kwenye dampo.
Toka hapa mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.